Anayetoa hoja kama naona inasaidia zaidi naweza kuruhusu. Sasa nitatumia fimbo hii, haina uchawi, ni kawaida tu. Ndugu Zitto Kabwe, alafu tutakwenda pale wawili wale nitawataja dakika mbili.
Mimi unipendelee, maana ulisema kuna wengine utawapendelea. Nikadhani mimi mwanao utanipendelea.
Sasa nitaona unavyoendelea, nitaona unavyoendelea.
Mbili tu.
Asante.
Kwanza nashukuru mwenyekiti na napenda kumpongeza sana Ezekiel kwa uchambuzi mfupi ambao umetufanyia, lakini ambao umesheheni na mifano mizuri kabisa. Jambo la kwanza ambalo ningependa Ezekiel atufafanulie zaidi au vizuri, tuliona miafaka miwili, ule wa baada ya uchaguzi wa 95 na wa baada ya uchaguzi wa 2001, wa mwaka 2000 ambao ulipelekea mauaji ya mwaka 2001, na miafaka yote haikutekelezwa kwa ukamilifu wake. Halafu tukahamia kwenye maridhiano ambayo hayakuwa na mkataba wowote uliosainiwa. Miafaka yote hii miwili kulikuwa kuna mikataba ilisainiwa, viongozi walikaa, makatibu wakuu wa vyama walikaa, kulikuwa na timu za mazungumzo huku na huku, na ikasainiwa, lakini haikutekelezwa kwa ukamilifu. Mwaka 2009 mazungumzo ya viongozi wawili ambayo yalipelekea maridhiano yakapelekea utekelezaji tena wa mabadiliko ya kikatiba, na kwa miaka 5 likafanyika hilo jaribio la serikali ya umoja wa kitaifa. Huoni kwamba dhamira njema inaongoza zaidi na kuleta matokeo chanya kuliko saini za kusainiana mikataba? Sababu ukiangalia hiyo miafaka 1 na mwafaka 2 na utekelezaji wake ukilinganisha na tulichonacho sasa JNU ambao ni matokeo ya maridhiano, ingawa watu wanachanganya maridhiano na miafaka, ni michakato miwili tofauti. Huoni kwamba dhamira njema ni muhimu sana katika kupelekea mabadiliko yoyote ambayo viongozi wanataka kuyafikisha? Hilo ni la kwanza ambalo ningependa opinion yako.
Asante sana ndugu Zitto, nidhani hilo linatosha.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana. Nadhani utaliunganisha na ile ya imani, watu kuaminiana, ulilizungumza. Ndugu Kinga hapo. Karibu, alafu itakuwa next Ngwaza Chibanda, alafu ameanza Ngwaza, okay.
Aya, asante mwenyekiti. Naitwa Ng'wanza Kamata, mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kamata.
Nashukuru katika mada aliyotoa ndugu Kamwaga, kuna jambo moja tu limenigusa, ndio maana nimeamua kusimama na kutoa mchango wangu. Amezungumza habari ya security reform. Sasa imeprovoke idea ambayo inanisumbua siku hizi kwamba mara nyingi tunapoongea habari ya kudemocratize nchi na pengine kudemocratize the state itself, mara nyingi tunakomea kwenye vyombo vya kusimamia uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nadhani sasa kuna haja ya kufikiria mbele ya hapo, na kuna mahala nilisema kwamba hivi unapofikiria demokrasi, sura ya jeshi la kidemokrasia inakuwaje? Kwa hiyo basically democratization of the army itself, lakini inachukua sura gani jeshi ambalo ni la kidemokrasia? Na umetaja hapa kwamba mnaweza mkafanya mengine yote, lakini kuna vyombo hii inayoitwa deep state vikakwamia hapo, kwamba TIS ya kidemokrasia inakuwa na sura gani? Na mara nyingi hatuzungumzi haya kwa sababu tunadhani vyenyewe viko mbali, au akiwepo rais aliyechaguliwa kidemokrasia basi mambo yamekwisha. Lakini mimi na imani unaweza ukampata rais aliyechaguliwa kidemokrasia au demokrasia ya kumchagua mwenyewe ikawa inakwamishwa na vyombo hivyo. Na nitoe mfano kabla sijanyamaza kwamba Jana nilichelewa kufika hapa, lakini nilivyoingia niliwakuta wakubwa wote wako hapo mbele, na makamu wa kwanza wa rais ambaye anatoka chama cha upinzani yuko chini ya himaya ya nani? Kiulinzi. Amezungukwa na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kwa kiasi gani yuko huru, hasa kwa vyombo ambavyo hatuna uhakika ni kwa kiasi gani, na sidhani kama ni vya kidemokrasia. Na kwa hivyo hoja nayoitoa mbele yetu ni kwamba tuanze, tunapozungumza hoja ya kudemocratize, ni democratization of the state, na kwenda mbele zaidi kufikiria vyombo hivyo vya ulinzi na usalama. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Kikatiba vyombo hivi ni vya taifa, si vya mtu. Ni vyombo vya taifa na viko chini ya Rais wa Jamhuri. Sasa unavyotenda kazi tunaweza kujadili. Ndugu Kibanda, baada ya hapo ndugu Kibanda, nitapenda kuona wakina mama huko kama wapo, twende kwende gender balance. Dakika mbili.
Asante sana Mzee Butiku, na namshukuru sana Ezekiel Kamwaga kwa presentation nzuri. Nilikuwepo kwenye uzinduzi wa ilani ya chama cha CUF Zanzibar, nadhani ilikuwa Bwawani Hotel kama sikosei, nitakumbusha na walikuwa CUF, wakati Maalim Seif akizindua, nadhani ndiko mara ya kwanza alitamka dhamira yake ya kuwa na ndoto ya kuifanya Zanzibar kuwa kama Singapore. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, si ndio? Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza mwaka 2010 alirejea tu. Nilikuja kufanya interview naye baadaye, maana tuna mwezi Maalim Seif. Why that? Akanipa challenge. Kibanda, nenda kamsome Lee Kuan Yew. Nikaenda nikamsoma Lee Kuan Yew then. Nikasoma soma vitabu vyake na mambo mengine, nilifanya rejea na nikaanza kujenga interest ya kujifunza kwa nini Maalim Seif. Umesema kuhusu PCM kwa haraka haraka. Maalim Seif alichojifunza kwa Lee Kuan Yew ambacho ndicho pengine kilizaa hata mawazo yake ya kuanza kupigania maridhiano kwa taswira tofauti. Tukumbuke kabla ya hapo Maalim Seif alikuwa anaongelea nino jino kwa jino. Maana watu wanasahau hicho kitu. At one time alipata kuongea kuhusu, sasa nadhani the way ya kudili na hawa watu ni jino kwa jino. Baada ya kina yule alikuwa IGP kuja na vile visu bandia vile vyenye rangi na nini na siasa nyingi za kuudhi, akasema hakuna njia, nadhani hapa sasa ni jino kwa jino. Sasa nilipoenda kumsoma Maalim Seif alibeba ile MPH kwamba lazima katika mambo hayo, na hii sasa si la Maalim Seif lakini la kumwenzi, kwa maana viongozi walio madarakani, vyombo vya ulinzi na usalama walivyosema, wanasiasa walio upinzani na sehemu nyingine. Mambo matatu yale: merit, pragmatism na honesty. Maalim Seif was meritocratic. Hata ukiangalia, jiulize watu ambao Maalim Seif alikuwa nao karibu. Katika akili ya kawaida, Maalim Seif angekuwa sio mtu ambaye ni meritocratic. Kwa mfano, angemfanya Jussa kuwa, angependekeza jina la Jussa kuwa makamu wa kwanza wa rais.
Dakika moja.
Alikuwa anajua kutofautisha mahusiano binafsi na wajibu. Huyu Kibanda kiwango chake ni hiki kwa sasa, kwa merits huyu fulani anastahili kuwa hapa, fulani kuwa. Hiyo ndio sifa ambayo hata viongozi leo wa Zanzibar na serikali ya muungano wakitaka kufanikisha the power sharing with power, waanzie na aspect hiyo ya merit kwanza. Ya pili waende kwenye, we must be pragmatic. Tunajua setup yetu ya muungano ilivyo. Jana tumesikia manunguniko ya watu hapa wanazungumza kuhusu rais wa Zanzibar, hii kutoaminiana, lakini we miss that part of pragmatism. Ya pili, ya tatu, watu wasema hakuna nia njema, na Zitto ameongeza hapa.
Na ya mwisho hiyo.
Ndio hiyo, ndio ya mwisho hiyo. Honesty. Lazima tuwe kama Maalim Seif. Alikuwa honest kwa nafsi yake mwenyewe, alikuwa honest kwa Zanzibar, alikuwa honest kwa Tanzania na alikuwa honest kwa Afrika. Hiyo ndio sifa ambayo tukichukua mambo haya matatu, Hii mikwamo yote hii na maridhiano yatafanikiwa na power sharing itazaa power. Asante.
Asante sana. Ningependa kuona wakina mama, hakuna hata mmoja. Haya, tuendelee. Ndugu yangu hapo.
Asante mwasilishaji ndugu Ezekiel.
Alafu baada ya hapo profesa.
Naitwa Masud. Wakati wa GNU ya 2010 nilipata kuulizwa kwamba unaonaje sasa GNU hii vijana watanufaika vipi? Na katika majibu nakumbuka siku zile nikamwambia, yuko saibu yake moja Ismail, nikamwambia kwamba na wasiwasi kidogo kwa sababu GNU hatukuambiwa kwamba ni coalition au cooperation kati ya vijana na serikali, lakini pale kuna vyama. Lakini sasa hivi on reflection na kwa ajili ya way forward, I was wondering ni ipi nafasi kwa mtazamo wako, nafasi ya wananchi katika kuilinda GNU na maridhiano ya Zanzibar. Nauliza hivi kwa sababu yakitoweka maridhiano, Wazanzibari wote tunajua tulikotoka, na nafikiri hakuna Mzanzibari anataka kurudi huko. Yakitoweka maridhiano tukarudi huko tulikotoka, mwathirika nambari 1 ni huyu mwananchi yetu. Huyu mwananchi kama hana say katika future hili jambo, naomba perspective yako.
Asante sana. Profesa.
Asante. Nasema mimi sasa sio fikra zangu, watu watastajabu labda. Hii ni fikra ya Maalim Seif niloambiwa mimi wakati ule.
Asante sana, iseme tu.
Ilikuwa mimi naitwa Profesa Abdul Sharif. Hiyo nasema ya mwaka 2005. Tumeona si katika uchaguzi uliofanyika pale ya 2000 hata kabla yake pale, kwamba kila wakati uchaguzi unapotokea vyama viwili hivi vilikuwa vinashindana 50-50 almost. Mara nyingi chama kimoja kinashinda kwa a few votes, ya pili inashinda kwa ile bara. Uchaguzi namba mbili nafikiri itoke namna hiyo. Inaonyesha kwamba watu wenyewe wa Zanzibar walimegawika nusu kwa nusu. Sasa fikra ya Maalim wakati ule 2005 nilivyoambiwa mimi kwamba ameona kwamba hiyo uchaguzi unaokuja ya 2005 itatokea results vile vile. Sasa vipi tushughulikie position kama hiyo? Ameona njia moja ile kuwapa fursa wale ndani vyama viwili viweze kuanza kujuana wenyewe kwa wenyewe, kufanya kazi kwa pamoja in terms of equality. Kwa hivyo aliamua kwamba yeye angeshinda hata kwa muda nini sehemu ndogo, atatewa, atawapa viti equal number ya viti katika ile cabinet yake, kama itakuwa tano huku tano huku, equal kabisa. Sasa lakini nikasema hawa wote 10 watakuwa politicians, na politicians wataanza kuparurana mwisho wake. Kwa hivyo aliamua yeye atawaingiza wawili wengine walikuwa neutral kabisa, hawamo kwenye siasa, lakini wanaheshimika nchini. Siku ikitokea wamekwama, hawa wawili wataitwa sasa, tusaidieni, twende huku au twende kule. Sasa hiyo ndio ilikuwa fikra ya Maalim. Sasa hiyo sijui kama iliwahi kuelezwa nje kwa wazi, lakini hivyo ndio nilivyoambiwa mimi wakati ule.
Asante sana.
Nafikiri hiyo ni muhimu kufikiri, mpaka sasa tunaongea in terms of mechanics ya ile kuja pamoja, lakini hii ilikuwa mambo ya social, kuwapa fursa wale watu wafanye kazi pamoja for a whole period, halafu ile waza kujuana vipi tunaweza kuishi pamoja. Asante.
Asante sana. Labda kuna mtu atakuja vile vile kutueleza. Mwalimu naona una haja ya kupiga kelele, ninaona. Hiyo ni kuanzisha vurugu. Mimi sipendi vitu vya namna hiyo. Mwenyekiti naona.
Ndugu yangu, nilitaka kusema Maalim siku zake za mwisho alitumia muda mwingi Pemba akijaribu kuwashawishi wenzake. Labda yuko anayejua anaweza akatusaidia kidogo, alikuwa na emphasize kitu gani. Ni vizuri hilo, maana ndilo lilikuwa la mwisho, kwa mwisho akaondoka. Ndugu yangu, baadaye nitarudi kwako.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Omar Said Shabani, ni mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi nataka, kwa sababu tunazungumzia mada hii, nazungumzia swala la miafaka na serikali ya umoja wa kitaifa na tunamwenzi marehemu Maalim Seif, nataka ninukuu kipande cha hotuba ya Maalim wakati mara tu baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Ikulu tarehe 8 Oktoba kama sikosei. Tarehe 8 Disemba, samahani, sorry, 8 Disemba. Alisema hivi na naomba kunukuu. Maalim alisema, na maneno haya alimuadresi Mheshimiwa Rais. Alisema serikali ya umoja wa kitaifa iliyoasisiwa na katiba ya Zanzibar kupitia marekebisho ya 10 ya katiba ya mwaka 2010 ilikusudia kuwa chombo cha kusimamia, kuratibu na kuongoza juhudi za Wazanzibari kufikia maridhiano na umoja wa kitaifa. Haikuwa na bado sio lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kuwa chombo cha kugawana vyeo kwa kambi za kisiasa. Ni vyema jambo hili tukalikumbuka kila wakati katika kuwasaidia wale wenye imani na ufahamu potofu juu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Napenda kutumia mifano rahisi. Serikali ya umoja wa kitaifa ni sawa na chombo cha usafiri. Kwa msafiri yoyote, awe baharini, angani au nchi kavu, lengo lake sio kuingia katika meli, ndege au gari. Lengo lake ni kufika safari aliyopanga. Safari ya Wazanzibari ni maridhiano ya kweli, mshikamano na umoja wa kitaifa. Chombo chetu cha kufika safari hiyo kwa sasa ni serikali ya umoja wa kitaifa. Hivyo ni wajibu wa viongozi sote ambao tumepewa jukumu la kuongoza serikali kuhakikisha kwamba tunaelekeza chombo chetu katika safari hiyo. Mwisho wa kunukuu.
Asante sana.
Sasa nimesoma hiyo kwanza kujibu hilo swali lako mwenyekiti Mzee Butiku, lakini katika muktadha huo na dira aliyokuwa nayo Maalim kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa na tafsiri yake yeye, na wengi tunakubaliana nayo. Pengine mtoa mada atuambie kwa assessment yake anavyoona ni kwa kiasi gani chombo hiki tunakielekeza kwenye safari au destination hiyo ambayo Maalim alikuwa anafikiri ndio destination tunayotakiwa kufika. Asante sana.
Asante kwa vijana ambao labda hawakupata nafasi ya kuelewa sana Zanzibar, ni vizuri wakajitahidi kujua maneno hayo yalisemwa na Maalim Seif katika background gani, nyuma yake kulikuwa na nini. Hayo maneno yalikuwa anaapa, lakini aliyasema hayo ambayo huko nyuma alisafiri. Ndugu yangu, alafu sioni mama, wakina mama. Mimi mzee ndio si attract wakina mama.
Asante mwenyekiti. Naitwa Jabir Idrisa.
Endelea.
Maalim alisisitiza sana wakati mmoja kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa iwe iliyotokana na maamuzi ya wananchi. Alisisitiza sana jambo hili. Kivipi? Matokeo ya uchaguzi huru na wa haki ndiyo yataamua hiyo serikali ya umoja wa kitaifa itaundwa vipi. Lakini mtafiti utusaidie hili, unalionaje?
Na linakwenda na muktadha huo. Manake hapa panazungumziwa ridhaa ya wananchi ndio iende na hayo matakwa ya serikali ya umoja wa kitaifa. Asante.
Asante sana. Mzee Karume alipokuja hapa alieleza background yake. Sijui kama nadhani utaikumbuka, utakuja kujibu wakati wa kueleza. Nimeona mkono kule ndio. Okay. Wewe alafu baadaye ndugu yangu huyu unaona tabu ya uzee.
Asante sana. Nimpongeze sana Ezekiel kwa mada nzuri sana. Baada ya kusikia mada yake na hasa kipengele hichi cha security sector reform na maelezo ya Profesa Sharif pale juu ya mwelekeo ambao Maalim Seif alikuwa nao namna gani ya kuunda serikali, nikaona kwamba inaonekana Maalim alikuwa na inspiration kubwa sana kutoka kwa Nelson Mandela. Nelson Mandela wakati akiwa rais Afrika ya Kusini, alikuwa na mmoja katika washirika wake alikuwa anaitwa Buthelezi. Buthelezi yule alikuwa ni mkorofi sana, lakini akampa uwaziri wa mambo ya ndani, yaani vyombo polisi nani kwa wako chini yake, waziri wa mambo ya ndani. Chama cha Buthelezi na chama cha ANC walikuwa na uhasama mkubwa sana, na inasemekana kwamba mapambano yao baina ya vyama hivi viwili takriban zaidi ya watu 15,000 walikuwa wameuawa wa ANC na Inkatha. Akampa waziri wa mambo ya ndani. Sasa hilo haikutosha, akafanya kitu kimoja ambacho ikaonekana kwamba kama vile anatania. Kuna kipindi Mbeki ambaye mara nyingi alikuwa anakaimu urais kama Mandela hayupo, alikuwa yuko safarini nadhani Davos. Sasa na Mandela akawa naye anaondoka anakwenda kwenye mkutano wa World Economic Forum. Sasa akawa anaangalia mtu wa kumpa kukaimu urais. Akasema kwamba nitakapoondoka nitamwachia Buthelezi. Ikawa watu wakasema hicho ni kichekesho cha mwaka kabisa. Wakafikiria labda ni utani. Na kweli akafanya hicho kitu. Sasa kuna vitu ambavyo watu wanaweza kama vya kufikirika, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikajenga trust kwa hali ya juu kabisa. Kwa mfano, jaribu kufikiria kama rais wa Zanzibar angekuwa na nia njema akasema kwamba wizara hii ya mambo inayoshughulikia labda vikosi vya SMZ ipewe chama kingine, na katiba haimkatazi, ni sehemu ya security sector reform, wala haihitaji mabadiliko ya sheria wala katiba. Ni kitu ambacho kinajenga ile nia ya kuweza kwamba kuweza kujenga nia njema ya kuweza kuaminiana. Kwa hiyo kuna vitu vingine wala huwa havihitaji mabadiliko ya katiba wala sheria, ni ile nia njema tu na utashi kwa kweli hapa. Asante sana.
Asante ndugu Awadhi, labda katika kujibu hilo na kujibu hili hii quotation, si habari ya kugawana vyeo. Hilo ni jambo kubwa, labda unaweza baadaye kulitafutia maelezo kidogo, licha ya msemaji hapa. Ngoja tumalize. Unaniruhusu nimchukue mama hapa afu nije kwako? Ndiyo, asante sana mama. Huyu si mama. Oh, huyu si mama, endelea kule, nitarudi kwako. Nilidhani ana kilemba hivi.
Mwenyekiti, na kushukuru.
Dakika mbili, dakika mbili.
Asante mwenyekiti, naitwa Hamad Yusuf. Kujibu swali la kwanza ambalo mwenyekiti ulitaka kuuliza au utaka ufafanuzi, na kumbuka ziara ya mwisho ya almarhum Maalim Seif katika mikoa na majimbo Zanzibar na hasa kule Pemba.
Sawa sawa, nimeshaziona.
Kwanza alikuwa anasisitiza na kuonyesha imani aliyoiweka kwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Maalim Seif alimwamini sana, na katika kipindi chote cha mwaka mmoja wa uhai wake kabla hajaaga dunia, Maalim Seif aliweka hiyo confidence, aliweka hiyo confidence. Na nakumbuka wakati tuko Nyali pale Mtambwe, Tunamsindikiza kiongozi wetu wa chama alimkumbusha Rais Mwinyi kwamba ndugu Rais, Maalim Seif alikuamini sana. Maalim Seif alikuamini sana. Kiongozi wa chama alimkumbusha Rais Mwinyi. Na sasa baada ya Maalim kuondoka, kilichofuata matukio mengi hayajengi ile dhamira ya Maalim Seif. Kwa sababu moja, nakumbuka la kwanza kabisa mtihani wa mwanzo ulikuwa ni uchaguzi mdogo wa Konde. Kilichotokea sote nadhani tunakijua, sitaki kukikumbusha hapa. Hilo ni jambo moja. Na leo tuko miaka mitatu tumemaliza, mwaka kesho 2024 na tuna mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi. Sasa nadhani sote tunajua. Hilo ni jambo la kwanza.
Asante sana, asante sana, naishia hapo. Ndugu yangu wa mwisho, alafu tutarudi, tumebakiza muda mfupi. Tusisahau kuna mwafaka wa Zanzibar, tunakosea wapi, tujisahihishe vipi? Ndugu yangu,
Mtoa mada, nitaka kuuliza, naona umezungumza sana baada ya utafiti na alafu unazungumza kwamba kama wengine ambao mimi sikubaliani nao wanasema katika matokeo yanakuwa karibu nusu kwa nusu. Katika utafiti wako umewahi kueleza wakati wa uchaguzi watu wangapi wanakuja kutoka bara kupiga uchaguzi? Sababu mimi binafsi nimefanya interview live Deutsche Welle, vituo viwili, kimoja Kisiwandui live. Unatoka wapi? Natoka Bunju. Hapa wapi? Mimi sijui, nimeletwa tu. Ya pili nimefanya Mtoni, kiwanda cha sigara. Wewe unatoka wapi? Sasa tumeletwa tu, sijui nani kawaleta. Lakini katika utafiti wako umeweza kukisia wangapi wanakuja kunini? Na la pili, siku zote nyakati za uchaguzi idadi ya wanajeshi polisi inaongezeka Zanzibar. Hivyo waliokoko hapa siku zote hawatoshi. Na hili linalalamikiwa na upande wa pili, sio hao wanaitwa, sio wanaitwaje hawa ACT Wazalendo, kwamba hii kupiga kura siku mbili ili kutoa nafasi kwa hao wanaoletwa kuja kupiga kura, kwa sababu kitu kimoja, Zanzibar ina watu milioni 1 na nini, Afrika nzima ina sijui nani 1.4 billion, China 1.3. Sasa wewe fikiri tume ya uchaguzi ya Zanzibar kama ingepo uchaguzi wa China ingekuwa siku ngapi kupiga kura? Halafu la mwisho Zanzibar, la mwisho naomba la mwisho, Zanzibar inasifika katika vitabu vingi kwa ni very fertile.
asante sana. Umeruhusiwa.
Ukipanda jiwe anasema unapata jabali. Lakini hivyo kweli kura za mwanamume na mwanamke zinaweza kuzaa katika sanduku la kura? Nasema hivyo kwa sababu Zanzibar nimeripoti ni kweli kwa Hani, Kitope na majimbo mengine idadi ya wapiga kura inakuwa wingi nyingi zaidi kuliko watu wanaoandikishwa. Asante. Nataka utafiti wako.
Umeeleweka, umeeleweka. Wa mwisho Awadhi, ndugu Awadhi, ulieleza vizuri sana katiba na ukatiba. Mwafaka huu ni wa katiba, lakini ukisikiliza ukatiba labda una matatizo. Dakika moja.
Asante mwenyekiti. Mimi nadhani jambo la msingi la kuangalia, GNU ni mfumo maalum wa serikali. Tuangalie ulikuwa unatibu nini na ulikuwa unataka ku-achieve nini. Moja katika inayolalamikiwa GNU kwamba wapo wanaosema tumeweka GNU lakini tumeondoa siasa za upinzani, kama kwamba sasa wakiweko kule hakuna upinzani, wote wamo kwenye serikali. Lakini wako wanaolalamika kwamba GNU yenyewe haikujengwa katika kuaminiana, kwamba rais anakuwa yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi, lakini akiondoka makamu wake wa kwanza kae kwa upande, anaambiwa madaraka yake atakwenda kwa makamu Wa pili, kwa maana kwamba yule ndio anatoka kwenye chama chake. Sasa wapo wanaodai kwamba katiba yenyewe haikuweka msingi wa kuwa mumo kwenye serikali, lakini munaaminiana. Moja katika tatizo kutokuwepo kuaminiana, hata kama katiba imejenga mazingira hayo, lakini kuna zile hatua ambazo ni confidence building na ni process, kama aliyosema profesa hapa, yule Nelson Mandela hakuwa analazimishwa na katiba, lakini alimpa kama kwamba kumwamini, na mtu unapomwamini naye atarudisha imani, lazima kitu kama hicho. Kwa hivyo nadhani niishie hapo.
Asante sana. Nadhani muda unakwenda, tumpe nafasi Ezekiel Kamwaga kujaribu kujibu baadhi ya hoja na kusema neno lake la mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Butiku. Kabla sijajibu swali la kwanza nitoe shukrani zangu. Nimefurahi sana kuulizwa swali na Dr. Mohamed Bakari, Profesa sasa hivi tutasamee kama ni prof naita Dr. Profesa Abdul Sharif. Hawa ni watu ambao kama unataka kusoma masuala ya Zanzibar, masuala ya kila kitu, wameandika sana na wamenisaidia sana kwenye ili nilikuwa nalifanya. La kwanza nitajibu hoja ya Dr. Kamata, Mwanza Kamata, na Dr. Mohamed Bakari pia kaigusia kuhusu swala la security sector reforms. Na hili ni la muhimu kwa sababu kwamba alivyosema Mohamed Bakari kwamba wala sio jambo la kusema mbadilishe katiba au kitu gani. Malawi ni mfano mzuri sana wa mabadiliko ambayo aliyafanya. Alivyoingia madarakani Rais Bakili Muluzi, kuna mabadiliko aliyafanya kwenye security sector ya Malawi. Kilichotokea sasa hivi alivyofariki Rais Bingwa Mutharika, viongozi wa chama tawala walikwenda jeshini, sijui kama kupata hiyo story, kwenda kuomba jeshi limkamate Joyce Banda, ambaye Banda ndo alikuwa anatakiwa kuwa rais wa Malawi kikatiba. Wale wakataka Peter Mutharika ndo apewe urais wa Malawi. Kwa hiyo chokifanya, wakaenda viongozi wa chama tawala kwa kiongozi mkuu wa jeshi la Malawi kumwambia, tunaomba utafuta kesi mkamate Joyce Banda, rais wetu wewe Mutharika. Yule mkuu wa jeshi la Malawi akawaambia, hiyo kitu siwezi kufanya, mimi nimeapa kulinda katiba ya Malawi. Katiba haisemi hivyo. Atakayepewa urais ni rais Joyce Banda. Ndio katiba sasa hivi nataka apewe. Lakini kwa sababu Malawi walibadilisha mambo fulani kwenye security sector yao na wakawa na jeshi ambalo linatii katiba, linatii watu wananchi. Na kwa hiyo hiyo swala ni la muhimu sana sana. Kuna jambo amesema kiongozi wa ACT Zitto Kabwe kuhusu dhamira njema. Mimi nakubaliana na Zitto kuhusu dhamira ni muhimu kuliko makaratasi. Shida kubwa ni kwamba dhamira haina kipimo. Kwamba mkienda kukaa mimi na Jabiri tuseme nani na dhamira njema, yaani kwamba mtaweka hiyo unasema hao wote wana dhamira njema. Wanaweza wakakaa wakakubaliana, kumbe dhamira anayo Jabiri, mimi sina dhamira, lakini tumalize hili tatizo. Kama tunamaliza hili jambo na ingia napewa urais, basi dhamira ninayo, ila nikipewa nafanya mambo yangu. Kwa hiyo shida kubwa ya dhamira ni kwamba dhamira huwezi kuipima, huwezi kuiona. Kwa hiyo ni lazima mtafute jambo au cha maandishi au katiba au sheria ili izuie watu ambao wana dhamira ambao huwezi kuiona. Kwa kuna kitu cha kuwashika, na ndio sababu katika mazungumzo yangu nilikuwa naamini pia kwamba kwa mfano huu mwafaka wa 2010, naona mimi kama dunia imebadilika sana kutoka 2010 mpaka sasa hivi. Hata chama kilichoingia kwenye mazungumzo ya 2010 sio chama ambacho kitashiriki uchaguzi wa 2025. Nadhani kuna haja ya kuufanyia hata marekebisho ule mwafaka. Itafutwe namna mpya, tuangalie ile GNU wakati inaundwa, ni vitu gani vinaendana na mazingira ya huko tunakokwenda. Je, ikitokea 2025 mtu akavuruga uchaguzi, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama ilivyotokea kwa Jecha mwaka 2015, anachukuliwa hatua gani? Accountability ya watu, kwa mfano umenyanyasa watu, umepiga watu, umeua watu, unachukuliwa hatua gani? Kwa hiyo tukubaliane kwenye mwafaka, atakayevuruga uchaguzi atachukuliwa hatua hizi na hizi na hizi, na natafuta ikiwezekana hata international community iwe signatory. Tuseme sasa watu wakifa kwa sababu ya uchaguzi 2025, watu wanakwenda The Hague, watu wanatafutiwa namna ambako iwe inatisha kuvuruga uchaguzi au kuharibu maisha ya watu.
Dakika mbili.
Dakika mbili. Sawa, kuna swali ambalo aliuliza Omar Said Shaban kuhusu destination. Mimi naamini huu mwafaka kwa hapa tulikofika ni hatua nzuri, kwa sababu la kwanza, ukisoma maandishi ya kina Mohamed Bakari na watu wengine kihistoria, wakati wowote ambako Zanzibar kunakuwa kuna mwafaka, hali kidogo inatulia.
Ile chuki inapungua. Na lengo hili la kuwa na mwafaka lilikuwa ni hili kuleta utulivu ili mambo mengine yaweze kufanyika. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika na hizi changamoto zote tunazozungumzia, ukweli kwamba kuna utulivu, watu waenda kazini, tunakaa kama hivi, maana yake ni hatua ya kwanza. Na naamini hii cohesion ikiendelea kuwa kubwa, baadaye wale wenye control violence watakuja kuona kwamba hiyo control sio kitu cha kudumu. Baadaye inaweza ikabadilika na watu wakaamua kufanya mambo ambayo walishawahi kufanya, katokea mwaka 64 ambayo hatutaki tena. Kwa hiyo watafikia wakati watatumia busara kwamba hapa sasa twende pamoja. Na mwisho kabisa, maswali yalikuwa mengi. La Salim Said Salim ameuliza kuhusu mambo ya, mimi kwanza sidhani kama nimezungumza jambo lolote kuhusu kura, sijui nani alikuwa anaongoza kwa kura, sidhani kwenye presentation yangu nimezungumza hayo mambo. Na haya mambo ya sijui watu wa bara wanakuja huku, wanakuja wengi au wanajeshi wanaongezeka, ndio maana nimezungumzia security sector reform. Mimi naamini tukiwa na reforms kwenye security sector hakutakuwa kuna askari au wanajeshi au watu kutoka bara watakaokuja huku, kwa sababu wakiwa wanavuka kutakuwa kuna watu baharini wakosema mnaenda wapi, mnafuata nini? Na kama kuna mwanajeshi atasema uchaguzi unaofanya kule, watapiga kura Wazanzibari na Wazanzibari ndio wataamua, na atakayeshinda watasema huyu ndio kashinda, apewe nafasi yake. Kwa hiyo hayo nilikuwa nazungumza ni matatizo ambayo tunayo. Mimi nilichokuwa nasema ni njia ya kwenda mbele. Kwenda mbele ni lazima mambo yabadilike, ili sasa hii watu kujaa, watu kuletwa, vyombo kuingilia uchaguzi, kutishia watu yamalizike. Kwa hiyo nashukuru sana, na mwisho napenda kushukuru taasisi ya Maalim Seif kwa kunipa hii nafasi. Na mimi nasema Jussa labda kama na wenzake, kitu anachofanya ni kikubwa sana, kwa sababu Maalim Seif tulikuwa tunamfahamu miaka 6 iliyopita, nadhani sasa hivi tumeanza kumfahamu kwa namna zingine. Kwa hiyo taasisi inaanza kumpa heshima yake Maalim Seif, na naamini mkiendelea hivi Maalim Seif atakuwa mkubwa kuliko hata alivyokuwa wakati yuko hai. Kwa hiyo nawashukuru na msiache kuendelea na mnalofanya. Asante.
Asante sana. Na mimi kama mwenyekiti niseme maneno mawili tu. Kwanza shukurani, sitapata nafasi tena ya kuwashukuru walionikaribisha. Taasisi ya Mwalimu Nyerere hatukutaka kuisema sema sana hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha na asante kwa kunipa nafasi ya kuongoza hiki kikao cha mwisho. Ni heshima kubwa sana. Napenda kupendekeza sikuona vikao vilivyopita, publications za vikao vilivyopita viwili, cha kwanza na cha pili, na hiki ni cha tatu. Mimi ningependa kupendekeza, maadamu kuna maprofesa au mna nini, wao na record haya mambo, mwisho mnatoa monographs kidogo zitakuja kutusaidia. Mambo mengine yanayosemwa humu si rahisi kuyapata popote, na yanasemwa na wananchi wa kawaida, sio wasomi, sio nini, ni mchanganyiko. Kwa hiyo mkirekodi zitatusaidia sana na zitatusaidia hata kusoma. Mwisho niseme lile ambalo kiongozi wetu Zitto Kabwe alisema jana. Watanzania ukiwasikiliza wameanza kuto kuona tofauti ya msingi na ya maana kati ya chama tawala kinaitwa CCM na kati ya vyama vingine pamoja na ndugu Zitto. Na anasema, na mimi ni mzee, nimetembea tembea huko, nimezungumza na viongozi wengi sana, wanaanza kama kuwa wakata tamaa. Na ukisikiliza haya yaliyokuwa nasemwa hapa, watu wetu bado wana nafasi kubwa sana ya kulalamika, hawaonyeshi kama kazi ya siasa na kazi ya kusomesha imefanyika ya kutosha kutusaidia kuelewa nini maana ya mataifa yetu, nini maana ya historia yetu, na nini maana ya maendeleo. Kuna haki zetu za siasa, lakini yote tuliyosema hapa ni ya kisiasa, yatusaidie kujiletea maendeleo. Tupate shule, maji, majengo, tutime madawa, tufanye research, tulime vizuri, tufuge, tutumie ardhi yetu vizuri zaidi, tuvue samaki, tule vizuri, na vingine vibaki tuuze nchi nje ya nchi tukiwa tumezisindika katika viwanda vyetu. Maneno yote haya yasipotufikisha katika hayo yatakuwa hayana maana, kwa sababu ndio wananchi wetu wanatazamia Kutokana na mazungumzo haya. Tusije tukasahau tulikuwa hapa tunajizungumza. Wakati mwingine inaonekana kama tunazungumza mtu mwingine, tulikuwa tunajizungumza. Tukikumbuka ile tunapotoka hapa, then tunaweza kuchanganya na wenzetu huko kwamba tulikuwa na session ya siku mbili ya kujizungumza, na katika kujizungumza na wewe yanakuhusu hivi na hivi na hivi. Tusisahau tuko hapa kuhudumia wananchi wetu, na imani yetu na kwamba sisi wote ni watu, ni sawa katika utu wetu, wote tunastahili haki sawa, na wote tunastahili kupata fursa sawa za kupata elimu na afya na mambo mengine, ili tujiletelee maendeleo na tuishi kwa furaha. Na mwafaka huo uliotengenezwa hapa, lengo lake ni hilo. Ni safari imeanza. Tunayasema tuwaseme kwa kuelewa jitihada zao, hata kama hawajakamilisha, ni sisi ambao hatujakamilisha, basi tuchangie, tutumie kile kilichopo, tuchangie tupate kitu bora zaidi. Asanteni sana. Nadhani tuna ruhusa ya kuondoka.
Naam, asante sana kabisa mzee wetu Joseph Butiku. Makofi kwa wingi kabisa kwa Ezekiel Kamwaga na mzee Butiku kwa mjadala huu wa mwisho kabisa ambao kwa hakika unatufungia mijadala na siku yetu ya pili na ya mwisho katika mkutano wa tatu wa kumwenzi kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad rahimahullah. Na nisiwe na mengi kwa sababu muda unatumalizikia tena. Naomba nishukuru mimi binafsi kukaribishwa kuwa msemaji chochote kwenye shughuli hii na heshima kubwa sana ambayo nimepewa. Nashukuru sana kabisa. Sikuwepo hapa kumzika mzee wetu, lakini najihisi kwa kukaribishwa hapa nimepata nafasi sasa ya kumzika mzee wetu, Allah mrahamu. Nikukaribishe Ismail Jussa, kaimu profesa mkuu mtendaji wa Maalim Seif Foundation kwa ajili ya kutupa kauli yako ya mwisho. Pia umkaribishe Bwana Nasor Mazrui, mwakilishi wa bodi ya wadhamini ya Maalim Seif Foundation kwa ajili ya kutufungia. Asante, karibu Ismail.
Assalamu alaikum. Wazee wangu na ndugu zangu washiriki wa mkutano wa tatu wa kumkumbuka na kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad, ambao maudhui yake kama inavyosomeka hapo ni siasa, uongozi na utawala, tumekosea wapi, tujisahihishe vipi? Mtaona kwanza hapa mara hii tumerejea staili ya mara ya mwanzo ya kwamba badala ya kuwa na sherehe za ufungaji tumerudi katika ile staili ambayo mmemaliza na toa neno dogo alafu tunatawanyika ili kupata muda zaidi wa kutumia kwa mijadala. Nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu watakuja kutoa maelezo, mwakilishi tuliomchagua, lakini mimi nilikuwa nataka kusema kwamba sisi binafsi kwanza tunawashukuru nyote kwa kuitikia mwito wetu na kuonesha hamu na kushiriki mpaka tunamaliza pamoja muda huu. Tunasema asanteni sana. La pili ambalo mimi nataka nilizungumze, nililizungumza wakati wa ufunguzi na naomba nirejee tena kwa sababu nadhani ni haki yao. Ni kuwashukuru tena washirika wetu Friedrich Naumann Foundation. Tunakushukuru sana Stefan Asante sana. Tunamshukuru Veni kwa kuhakikisha kwamba mara zote tukio hili linafanyika kwa mafanikio makubwa sana. Asanteni sana. La tatu, tumewashukuru wengi, lakini pia tunawashukuru tena wote ambao tumewaomba na wamekubali kuja hapa wakiwa wenye viti, watoa mada, wanajopo ambao wamefanikisha shughuli hii. Lakini mimi kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, kuna kitu kimoja vile vile tumekuwa utamaduni wetu. Tunawaalika, mnakuja tangu maandalizi, tunawasiliana na nyinyi waliotoka nje ya Zanzibar, tunawaandalia usafiri, pa kulala na mambo mengine, maana kuna kazi kubwa sana inafanyika. Sasa inawezekana mkiona maandishi unakuta saini ya Ismail Jussa, lakini Ismail Jussa akafanya kazi ndogo sana.